Usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa halik, hato kwenda kinyume na hiyo njia ambayo Mtume alituachia, ambaye ni uwanja uko wazi, isipokuwa ataangamia. Ndio unaona watu wa bid'a wasipochunga mwisho wake wataangamia kulingana na hii hadithi. Hadithi za Bwana Mtume ziko wazi, wanakwenda kufuata mambo mengine ambaye katika dini hakuna. Naona kwamba labda nijibu maswali mawili alafu nitoe kipindi cha maswali, na mengine haya yaliyobaki siwezi kuyamaliza, tutakuja kuyamaliza wiki ijayo, kwa sababu ni maswali 21 kwa ujumla, na sasa hivi nimefika swali la 9 na kwenda ya 10. Swali la 10 wanasema kwamba usisome dua ukishamswalia maiti na baada ya kumzika. Usisome dua baada ya kumswalia maiti na baada umeshazika. Kama kuna dua ambaye ni nzito kwa maiti, hakuna kama salati aljanaza. Swala ya jeneza imebeba dua ya kila aina ambaye ni faida kwa ule maiti. Bali Mtume sallam anasema watu 40 ambaye wakimswalia maiti, wakiswalia jeneza, ambaye hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, dua yao inakwenda direct, maana yake wanakubaliwa, ule maiti anasamehewa. Katika riwaya Mtume anasema watu 100, yani kila maiti akipata watu wengi katika swala ya jeneza ndio bora kwa ule maiti. Ndio unaona maiti wako anatakana aletwe msikitini katika swala ya jamaa, aswaliwe na watu wengi, ni bora kwake yeye, ni bora kwake yeye. Sasa katika swala ya jeneza inapatikana dua nyingi ambayo tunamwombea huyu maiti toka mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo katika salati aljanaza tunasoma surati al-Fatiha, takbira ya kwanza hiyo. Na